Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana jioni ya leo tunapojifunza masomo yetu ya uungu. Kabla hatujaingia kwenye ombi, mtazamaji, sisi kama kanisa la saa 11 tumekuwa tukikazia sana masomo ya uungu. Ni kwa nini? Lengo ni kwamba mimi na wewe tunaotafuta kuingia kwenye ufalme ambao Mwokozi wetu ametuandalia, makao ambayo Mwokozi wetu ametuandalia. Lengo langu na amina lako pia ni kwamba tuweze kuingia katika ule ufalme, tuweze kuingia katika yale makao ambayo tumeandaliwa. Na ili kwamba tuweze kuingia katika makao hayo, ni sharti tuweze kuwa tumejiandaa, tumefanya maandalizi. Maandalizi yapi? Yaani kwamba tunajiandaa kwa ajili ya ama kwa namna gani kuondoa dhambi katika maisha yetu. Dhambi isisikike katika maisha yetu. Dhambi inaondolewaje katika ama kutoka kwa maisha yetu? Yesu ndiye njia, uzima na ndiye kweli. Ametutengenezea njia, ametoa suluhisho, njia ya kushinda dhambi. Na njia hiyo ya kushinda dhambi ni kwa njia ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu. Nafsi ya tatu katika uungu, matokeo yake. Yaani ni sharti tuweze kuelewa kwamba ni matokeo ya nini? Ya kafara ya Kristo, kuachilia uzima wake kusudi tupate nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Ndilo tunaendelea kukazia.
Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42, aya yake ni ya kwanza, usome ya pili na ya tatu. Katika zawadi ya juu kabisa, yaani mbingu zimepata kutupatia zawadi ya juu kabisa, Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, ambacho mbingu kingeweza kutoa. Roho Mtakatifu alitolewa na nani? Na Kristo. Kristo alikufa kwa uzima wake wa awali, yaani kwamba hawezi tena akaishi yeye akiwa anategemea uzima wake, bali ameturidhisha sisi. Ametufanyia nini? Ameturidhisha. Ndiyo maana sasa yeye anarejelewa kama Msia testeta, aliyelifanya agano. Amelifanya, ametoa uzima wake kwa ajili ama kwa faida yangu na kwa faida yako. Injili ya Yohana 13, 15:13. Hakuna aliye na upendo mkubwa wa namna hii kama kwa mtu kutoa uzima wake, uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ametoa uhai wake mwana wa Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ndiyo maana tunaendelea kukazia mambo haya ya uungu, tumuelewe, tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kusudi na lengo kubwa ni kwamba tukome kutenda dhambi, udanganyifu usiwe miongoni mwetu, uzinzi usiwe sehemu yetu, tuweze kuwa tabia ya Kristo idhihirishwe katika maisha yetu. Hatuyawezi bila yeye, lakini kwa sababu tutakuwa tumekubaliana na yeye na tumempokea kama Mwokozi wa maisha yetu, atatupatia uwezo na nguvu ya kuwa washindi dhidi ya maisha ya dhambi. Mbona watu hawana uwezo wa kushinda dhambi? Kwa sababu gani? Mbona kuna visa mbalimbali hapa na kule? Mbona wazee wa kanisa, mbona wachungaji, mbona kadhaa washiriki waumini hawana, mbona hakuna nguvu ya kusimama imara na kuyastahimili majaribu na kuyashinda katika jina la Yesu? Ni kwa sababu hatujamjua Kristo, ni kwa sababu hatujajua ni kipi ambacho mwana wa Mungu alikifanya kwa faida yetu. Isingalikuwa kwamba amefanya kitu fulani, asingalisema kwamba na yale yote ambayo mnayafanya mtafanya hata zaidi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ikiwa yeye hakuweza kushindwa naye mwovu shetani hata yodi moja hivi ama hata katika hatua yoyote, inamaanisha hata sisi tutaweza kusimama, tutamkemea shetani kwamba imeandikwa, kwa sababu tumekwisha amini na kumpokea na ametupatia uwezo, ametupatia uzima wake, ametupatia Roho wake Mtakatifu kwa ajili ya kushinda dhambi. Ndilo lengo letu kubwa katika mafundisho haya yote, na ndiyo maana tunaendelea kuyafundisha na kuyarudia na kuyafanya na kutia yani kukazia, kusisitiza. Basi karibu. Tunaenda kusoma kichwa cha somo letu inasema Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu unapuuzilia mbali. Utatu Mtakatifu unapuuzilia mbali mauti ya milele ya Musia. Mauti ya milele ya Musia. Utatu Mtakatifu unapuuzilia mauti ya milele ya Musia. Ila kabla hatujaendelea, naomba tuweze kupiga magoti tupate ombi, kisha tuendelee katika somo letu la jioni ya leo. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya nafasi na fursa ambayo umetujalia tuweze kujifunza neno lako.
Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, na utupe nguvu na uwezo wa kuyashinda majaribu yako mwovu shetani, na tusimame bila doa katika tabia zetu. Yaani kwa namna nyingine utuvike vazi la haki tuweze kufaa machoni pako. Asante kwa sababu ya mtazamaji anayetufuatilia mafundisho ya kanisa la saa 11. Endelea kutusaidia kila mmoja wetu tuweze kuwa washindi. Dhambi isisikike maishani mwetu. Kwa nasi tangu sasa hadi mwisho. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Basi ndugu mtazamaji, Utatu Mtakatifu unapuziliaje mauti ya milele ya nani? Ya Musia. Mauti ya milele ya Musia. Ni namna gani Utatu Mtakatifu unapuzilia mbali? Kwa sababu kumbuka kwamba katika somo hili la hasa mijadala iko kila mahali. Utatu Mtakatifu ni upagani, Utatu Mtakatifu waasisi hawakuweza kuamini. Kwa sababu gani? Mjumbe wa Mungu Dada White anasema kwamba katika taswira fulani iliyopita mbele yake aliweza kuona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba, na kwamba nguzo za imani yetu zilikuwa zinaondolewa moja baada ya nyingine, na kwamba mafundisho ambayo yameshikiliwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 50 yalikuwa yanatupiliwa mbali. Na kisha alichokiona ni kwamba waliokuwa wanaangalia, ndugu waliokuwa wanahudumu walikuwa wanaangalia, ila hawakuweza kuelewa kile ambacho kilikuwa kinatendeka. Na basi zaidi ya hapo ni nini? Hatima yake ilikuwa nini? Hema takatifu na upatanisho vilikuwa vimetoweka. Hema takatifu na nini? Na upatanisho vilikuwa vimetoweka. Yaani kwa lugha rahisi, ikiwa upatanisho haupo ni sawasawa na kwamba hema takatifu haipo, kwa sababu upatanisho ulikuwa unafanyika wapi? Katika hema takatifu. Sasa kama hakuna upatanisho, inamaanisha hema takatifu haina kazi. Yaani kwa lugha rahisi, haipo, vyote vimetoweka. Na hayo shetani amefaulu kuyafanikisha kwa njia ya Utatu Mtakatifu. Na lengo kuu la Utatu Mtakatifu ni kukataa kafara ambayo Kristo aliifanya kusudi akatoa uzima wake, ili kwamba sisi tuweze kurithi uzima aliyoutoa ama aliyouweka kando kwa ajili ya nini? Yetu kushinda dhambi. Fungu kuu ni natoka kitabu cha Hebrews, Ibrania 9:16 na 17. Ibrania 9:16 na 17. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa kulingana na maandiko, agano la milele ambalo mwana na baba walikubaliana lilihitaji mauti ya milele ya Musia, kwa sababu agano lina uzito tu baada ya mauti na halina nguvu wakati Musia, yani aliyelifanya, anapokuwa hai. Mtume Paulo anatuambia hapo kwamba agano la milele, everlasting covenant, na ambalo lilikuwa ni baina ya baba na mwana, yani walikubaliana katika agano hilo. Kile kitabu cha Zekaria 6:13, 13:7, The Council of Peace, agano, shauri la amani, lilihusisha baba na mwanawe, wawili hawa, the everlasting covenant. Makubaliano yalikuwa nini? Lilihitaji mauti ya milele ya Musia, kwa sababu agano lina uzito tu baada ya mauti na halina nguvu wakati Musia aliyelifanya anapokuwa hai. Sasa hapa tunamaanisha nini?
Katika agano hili ambalo liliwekwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya uumbaji wowote na vyovyote vile, nilikuwa limeshawekwa baina ya Baba, kati ya Baba na mwanawe, nafsi hizi mbili, na kwamba katika kipindi hicho wote walikuwa, yani kwamba mwana neno alikuwa ni nini? Yuna namna ya nani? In the form of God. Katika kila hali alikuwa sawa na Mungu. Ndio maana kwingineko anarejelewa kama Christ was God essentially, yani Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu. Sasa kama alikuwa Mungu kimsingi, inamaanisha kwamba alikuwa sawa na Baba katika kila hali. Na hata hivyo ndiyo maana aliweza ndiyo maana angeweza kuqualify, kuweza kulipa deni la nini? La dhambi. Kwa sababu maisha ya malaika mmoja hayangeweza kulipa deni, kwa sababu dhambi ilikuwa kitu cha kuhofia, ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho maisha ya malaika mmoja hayangeweza kulipa deni hilo. Aliyeweza kuqualify kulipa deni hilo ni Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu he was equal with God in every sense. Katika kila namna, katika kila hali alikuwa sawa na Mungu. Ndiyo maana angeweza kulipa deni hilo. Kwa hivyo hapa tunakuja kuona ya kwamba alikuwa muhusia, anapokuwa muhusia katika hali hiyo, alikuwa in the form of God katika kila hali. Na katika hali hiyo alitakiwa mauti yake yawepo, sio kwa siku tatu. Sikiliza vizuri, mauti yake yawepo sio kwa siku tatu kule msalabani, yani baada ya msalaba siku tatu kaburini na afufuke. Hiyo sio mauti ya milele. Sikiliza vizuri. Hitaji ilikuwa ni kwamba mauti yake yawepo milele, yadumu milele, kusudi kwamba lile agano alilofanya liweze kuwa na nguvu. Leo hii hilo agano liko na nguvu kwa sababu mauti yake aliyelifanya alikuwa ndiye muhusia, testator, kipindi kile wakiwa na Baba. Mauti yake yawepo milele. Sasa ni namna gani mauti yake yanadumu milele ama hata katika kipindi hiki? Na ndiyo maana ukuja kuona siri kwamba ndiyo maana nadumu na alama za misumari. Alama za misumari ni kuendelea kutangaza kwamba niliwafia, niliwafia kwa sababu ya dhambi zenu. Yaani hizo ndizo zitakazokuwa zinatukumbusha kwamba isingalikuwa kwamba ni dhambi zetu, hangekuwa na zile alama za misumari. Hakungekuwa na hitaji la kwamba hata angetoka katika ile hali yake ya kwanza aanze kubadilika katika umbo, hata kaja akachukua umbo la binadamu. Haya ni matokeo ya kwamba uwezekano wa mwanadamu hata malaika kufanyeje? Kuasi, neema ya Mungu kukosa ama kuwapungukia. Pasipo hivyo vyote haingemtoa mwana wa Mungu katika hali ambayo aliyokuwa kwanza sawa na baba yake. Haya yote ni madhara ya dhambi. Dhambi imefanya ama imewezesha mbingu zote, mwana wa Mungu komanda, who was equal with the Father, akashuka kwa sababu ya kutupatanisha, awe mediator. Na jambo hili halijaanza hapa Bethlehem vile wengi wanachukulia, limeanzia kule mbinguni. Wakati alifanya nini? Aliachilia uzima wake na mwili wake alipoanza kuzaliwa katika sura nyingine, na ndiyo maana alichukua sura kama ya malaika. Wakawa wamechanganyikiwa wakifikiria kwamba ni kiumbe mwenzao, na ndiyo sawasawa kwamba ilimlazimu Baba kuweka wazi nafasi ya mwanawe, the true position.
Hiyo yote ni incarnation ama kuzaliwa katika sura nyingine. Habari hii ni ya manufaa kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho wa Kristo. Habari gani hii? Ibrania 9:16-17 ni ya manufaa kabisa. Inahusiana kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho wa nini? Wa Kristo. Anazaliwa katika sura nyingine, na matokeo ya kuzaliwa katika sura nyingine tunakuja kuona kumbe aliyekuwa Mungu amechukua umbo lingine, amekuja katika mwili, amekuja katika mfanano wetu, umbo la kwetu, amekuja katika mwili, yani amekuwa mmoja wa familia yetu. Kitabu ni kile cha Heaven, Dada White, Heaven, ukurasa wa 72, 73. Alifanyika mmoja wetu, Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25. Yaani kwamba amefanyika mmoja wetu, one of the human family, naye akapitia yale tunayoyapitia kusudi athibitishe kwamba inawezekana mwanadamu kushinda akiwa anamtegemea nani? Mungu. Na hakika alimtegemea na alishinda yote, na hata sisi akatuwekea mfano kwamba tunaweza tukafikia hayo yote ikiwa tutamtegemea yeye. Basi upatanisho unaingia ingiaje katika suala hili? Unakuja kuona kwamba ni kwa sababu ama ni kutokana kwamba amezaliwa katika sura nyingine, ndipo kunakuja kuwa na nafsi nyingine ambayo haikuwepo milele zote. Nafsi gani? Ubinadamu uliochangamana na uungu unakuwaje? Luka 1:35, Roho Mtakatifu alikuja juu ya nani? Ya Maria. Naye sasa katika muunganiko huo Roho Mtakatifu, Holy Ghost, akaja juu ya Maria. Matokeo yake ni nani? Ni mwanadamu Yesu Kristo. Mwanadamu nani? Yesu Kristo ndiye aliweza kuwa ni matokeo ama alizaliwa hapa ulimwenguni. Hiyo ni nafsi ambayo haikuwepo milele zote. Na kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine katika hali hiyo, ama kuja katika umbo la ubinadamu kama la kwetu, kusudi ni nini? Ni kwamba aliweka uzima wake kando katika hema takatifu, akauachilia uzima wake kusudi tuweze kuridhishwa sisi, mimi na wewe tuweze kuridhishwa. Na hiyo ndiyo tiba ya dhambi. Kitabu ni kile cha Manuscript Releases 14 MR 23 paragraph 3. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa faida yao awaache mitume aende kwa Baba yake, atume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, akijitegemea na akifanyeje? Akijitegemea. Yaani kuna kitengo cha nini? Kuna utenganisho wa ubinadamu na nini? Na uzima wake, yaani Roho Mtakatifu. Kuna utengano wa hali hiyo, uungu wake, uzima wake, hayo yote yanarejelea kitu ambacho ni sawa. Uungu wake, divinity, uzima wake, Roho wake Mtakatifu alitengwa kutoka kwa nafsi ya nini? Ubinadamu wake. Ndiyo maana siri hiyo iko kwamba anamiliki asili mbili ama nafsi mbili zinazojitegemea. Na ndiyo maana angeweza kusema katika kile kitabu cha Injili ya Yohana 3:13 kwamba alipokuwa anamwambia Nikodemu, hakuna aliyepaa mbinguni. Yohana Injili 13:13. Yohana Injili 3:13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila, nianze na 12.
3:12 Yohana Injili. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Yaani hapa Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, hasa anapozungumza na Nikodemu, anamuuliza hivi, yaani ikiwa nimewaambia mambo ya hapa duniani wala hamsadiki, kama hawakuweza kuyaelewa alivyokuwa anawafundisha, hawakuweza kuyatilia maanani, basi mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Hawakuwa tayari kwa ajili ya kuelewa mambo haya, na ndiyo maana alipowaambia kwamba huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaelekeza katika mambo kweli yote. Kwa hivyo anasema hapo kwamba wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu aliye mbinguni. King James Version imeeleza vizuri kwamba hapo even the Son of Man which is in heaven, lakini Kiswahili kimeishia hapo kwamba mwana wa Adamu, ikaishia hapo. King James Version inasema vizuri kwamba even the Son of Man which is in heaven, hata mwana wa Adamu aliye wapi? Mbinguni. Yaani hapo kuna siri, anajirejelea kwamba akiwa ulimwenguni anaongea na Nikodemu. Bado wakati huo huo alikuwa anajirejelea kana kwamba ako wapi? Mbinguni. Je, ilikuwa ni makosa? Kuna uwezekano alipokuwa anazungumza hivyo bado alikuwa mbinguni? Ndiyo. Kwa namna gani? Kwa njia ya asili yake ya kimungu ama uungu wake, Holy Ghost. Na hiyo ndiyo siri ya mambo yote na kuelewa mambo haya ya uungu bila kuwa na utatanishi wowote ule. Sasa uzima wake huo Holy Ghost, baada ya kwamba mauti yake katika hema takatifu, kuachilia ule mwili wake wa kiroho na zile sifa, uzima wake, the survival of Christ, ndiyo maana ya Holy Ghost. Kwanza kabisa ulikuwa ni ubinadamu wa Kristo ambao ulikufa msalabani. Ulikuwa ni ubinadamu wa Kristo uliofanyaje? Uliokufa msalabani. Wapo wanaofikiria kwamba uungu ulikufa msalabani. Hebu tuweze tukaangalia haya na tukayatafakari. Divinity kule msalabani, ubinadamu ndiyo ulikufa kule wapi? Msalabani. Je, ikiwa binadamu ndio ulikufa msalabani, ni namna gani basi uungu ulikufa? Na tunaposema kwamba uungu, ni namna gani uungu ulikufa? What does it imply? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kitabu cha Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa, volume ya kwanza, ukurasa wa 301, yake ni ya kwanza. I am the resurrection and the life, yaani mimi ndiye ufufuo na uzima. Yohana 11:25. He who has had said, aliyekuwa amesema, I lay down my life that I might take it again. Yohana 10:17. Na I lay down my life, naweka chini uzima wangu, that I might take it again, tena niweze kufanya nini? Kuchukua uzima huo wangu.
Yaani kwa lugha nyingine, naweka uzima wangu tena nifanyeje? Niutwae. Came forth from the grave to life that was in himself. Came forth from the grave to life that was in himself. Humanity died. Ubinadamu ulikufa. Divinity did not die. Uungu haukufa. In his divinity. Hebu sikiliza. In his divinity, katika uungu wake, katika uungu wake, Christ possessed the power to break the bonds of death. Katika uungu wake alikuwa na nguvu ambayo ilikuwa na ushindi dhidi ya mauti. He declares that he has life in himself to quicken whom he will. Na hapa kweli ningependa kuangalia jambo moja hapa. Kuna kitu kimoja ambacho nikiongelelea hapa katika nukuu hii, katika hii nini ambayo tunaiangalia, kwa sababu imeacha wengi wakiwa na mchanganyiko ama kuchanganyikiwa. Kuna mtu mmoja katika mtandao wa Facebook alikuwa amesema kwamba je, Yesu alijifufua mwenyewe kutoka kwa mauti? Jesus raised himself from the dead. Ni kama ni swali alikuwa ameuliza. Haya, mwingine akasema hivi, if Jesus raised himself from the dead, then he wasn't really dead. Ikiwa Yesu alijifufua kutoka kwa wafu, basi inamaanisha hakika hakuwa amekufa. Hebu sikiliza hiyo. Alafu anasema dead people can't do anything. Wafu hawawezi wakafanya kitu chochote. Naamini hapa alikuwa anarejelea kile kitabu cha Mhubiri 9:5. And if he wasn't really dead, then he doesn't even need a resurrection. Basi kama hakuwa amekufa, inamaanisha hakuwa anahitaji ufufuo. Aha. So was he dead or alive? Kwa hivyo alikuwa amekufa ama alikuwa hai? Basi mwingine akajibu akamwambia, well, Jesus raised himself from the dead. Yaani anaishia kwamba anachokiamini ama anachokijua ni kwamba Yesu alijifufua mwenyewe kutoka kwa mauti. Mtazamaji, wewe katika kauli hizo uelewa wako ni upi? Je, Yesu alijifufua? Alipokuwa anasema ya kwamba uzima huu yaani kwamba kwa lugha rahisi nitajifufua, nitautua, nina uwezo wa kuutua. Do you believe? Unaamini? Unasadiki mambo hayo? Na kuhakikishia kwamba siri hizi zote ziko katika kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine. Ni ukweli ama ni hakika kwamba Kristo alijifufua mwenyewe, na ni ukweli kwamba uhakika alikuwa amekufa, ila asili yake iliyokuwa imekufa ni nani ama ni nini? Nafsi ambayo imezaliwa baadaye katika incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, ubinadamu wa Kristo aliyekuwa mwanadamu halisi hapa ulimwenguni, kwa hakika alikufa kule msalabani. Nani basi alimfufua? Uzima wake, Roho wake Mtakatifu, Holy Ghost. Holy Ghost ndiye aliyemfufua. Na Holy Ghost ni nani? Ni uzima wa Kristo aliyouachilia katika hema takatifu. Uzima wake ndio uliweza kumfufua. Uzima, yani kwamba nafsi ya Holy Ghost, uzima wake ulifufua ubinadamu wa mwana wa nani? Wa Mungu. Kumbuka kwamba anasema kwamba alipozaliwa Na mwanadamu, alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Katika upeo mpya alifanyika mwanadamu. Kwa hivyo asili nafsi mbili zinazojitegemea, hakuna mkanganyiko wowote hapo. Ni sawa alivyosema kwamba nitautua tena. Alikuwa na uwezo wa kuutua tena. Uwezo huo aliokuwa anaurejelea ni upi? Ni ule uzima wake ambao anaturidhisha sisi, na ambao ni kwa njia hiyo bado ndiyo atatufufua hata wale ambao wametangulia kufanyaje? Kulala, na wale ambao watalala kabla yeye hajaja. Uzima huo ndio utakaoweza kufufua wale ambao wamefanyaje? Wamelala. Na uzima huo huo ndio unatufanya washirika wa asili ya uungu. Hiyo ni Selected Messages Volume 1 page 301 paragraph 1. Ulikuwa ni ubinadamu wa Kristo ambao ulikufa msalabani. Ikiwa kumbuka, Utatu Mtakatifu unaondoaje, unakataaje kwamba Musia alikuwa afe milele? Unakataaje mambo haya? Unakataaje Waibrania 9:16-17? Unaukataa kwa njia hii. Ni namna gani Musia wa agano la milele amekufa milele? Ni namna gani mauti yake bado yangalipo? Ni kwa njia ya kwamba aliyekuwa namna ya kwanza alikuwa ni pure divinity, uungu safi, lakini baada ya incarnation, baada ya kwamba amefanyika nafsi nyingine ya nini? Ya ubinadamu ambao amekuja katika mwili na uungu wake ama uzima wake umetengwa na ubinadamu wake. Na kwamba baadaye zaidi ni kwamba nafsi hizi zinajitegemea. Anaishi sasa akiwa ni nani? Ni muunganiko ama nafsi mbili za mmoja huyu ambaye ni Kristo, ubinadamu na uungu. Ubinadamu na uungu, muunganiko, amalgamation za mmoja huyu Kristo. Pure divinity, uungu safi. Lakini baada ya incarnation hakuna tena uungu safi, ni muunganiko, ubinadamu na uungu. Hiyo ndiyo aina ya mauti, na atakaa hali hiyo milele zote. Uungu sasa, sehemu ya uungu, wane uungu wake, nafsi yake ya uungu ameturidhisha sisi wale wanaompokea tu, si wote. Wale wanaompokea, wale wanaodhamini kafara hii ya ajabu ambayo ameifanya, ndio wanaridhishwa, na kwamba yeye anakuwa ni kichwa na wale wanaofuata ni viungo. Tunakuwaje viungo? Tunapompokea na kumwamini, anatupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, anatujaza Roho wake, tunaunda mwili mpya wake. Baada ya mwili wake wa kiroho kuachilia ama kuuvunja katika hema takatifu, tena anaunda upya mwili huo. Haukuwa uungu wake, ilikuwa ni hali yake safi ya uungu ambayo ilifanya agano la Musia pamoja na Baba. Hali yake ya nini? Ya uungu safi ndiyo ilikuwa imefanya agano la Musia pamoja na Baba. Hiyo hali yake ya kwanza, uungu safi, siyo aliyo nayo sasa hivi, ni muunganiko wa binadamu na uungu, na hawezi akarudi katika ile hali yake ya kwanza, uungu safi peke yake. Baba tu ndiye amebaki katika hali hiyo. Kwa hivyo mauti yanatafutwa na Musia. Yanafutwa na Musia Kristo.
Kwa hiari aliingia katika agano hili au wosia wa mwisho toka katika msingi wa uumbaji wote, ili kuwekwa katika dhamana mpaka kuzaliwa kwake katika sura nyingine na upatanisho wake msalabani. Hii safari kule msalabani aliposema kwamba imekwisha, yaani kwamba kabla ya hapo alikuwa na uwezo wa kuprocess na kurudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Kimaanisha kwamba angeanza kuprocess ule ubinadamu wake, a process back, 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 back to his pure divinity. Lakini msalabani aliposema kwamba imekwisha, ilikuwa ni kwamba ni sawasawa na kupigilia msumari ama stamp, muhuri, kwamba tena hawezi akarudi katika ile hali yake ya kwanza, bali atadumu na alama za misumari milele zote. Ni aina ya mauti ya milele, yaani msalaba ili ratify mauti ya milele, kwamba hawezi tena akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Sasa ni namna gani amekufa mauti ya pili kule msalabani? Na alikufa mauti ya pili kwa namna gani? Alikabidhi roho yake mikononi mwa Baba yake, ule uzima, kusudi tuweze kufanyeje? Tuweze kupokea ama tuweze kurithi. Kwa hivyo mambo hayo ni muhimu na kuweza kuyazingatia hapo. Utatu Mtakatifu hautilii maanani mambo hayo, kwa sababu nasema kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu hai za milele. Yaani kama ni za milele inamaanisha kwamba hakuna vile ambavyo mwana wa Mungu kama nafsi ya pili, kwa in that order, kulingana na Utatu Mtakatifu, hakuna vile amekufa kwa ajili ya kutupatia uzima wake wa kutupatanisha. Kama ni wa milele inamaanisha hakuna kipindi ambacho amefanyaje, amekufa kwa namna yoyote ile, lakini alifanya hilo agano. Lazima katika hali hiyo mauti yake iwe ya namna fulani. Hiyo mauti yake imekuwaje? Ni kwamba ameachilia uzima wake akachukua binadamu, na katika hali hiyo tunakuja kuona kwamba milele zote ataishi kuwa ni mwanadamu aliyetukuzwa mbinguni. Ule uungu wake ametupatia sisi. Ndiyo hiyo aina ya mauti ya Kristo mbinguni, na ndiyo muhusia mauti yake ya milele. Milele zote atadumu katika hali hiyo. Na hata ukija kuangalia Utatu Mtakatifu hata uzingatii kwamba nafsi ya tatu ni uzima wa Kristo. Inasema tu kwamba ni nafsi ambayo imekuwepo milele zote na ambayo ni tofauti na uzima wa Kristo, ikikatalia mbali kafara ya Kristo. Lengo kuu la mafundisho hayo ni kukataa kafara ya Kristo aliyoifanya katika hema takatifu. Ni sawasawa na wale wanaofundisha nafsi mbili kwamba ya tatu sio nafsi, ni nguvu tu na ni mvuto tu, wakikatalia mbali kwamba Kristo hajatoa kafara uzima wake na ambao baadaye katika incarnation ulijitegemea. Kabla ya hapo haukuweza kujitegemea. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine uzima wake haukujitegemea, lakini baadaye umejitegemea baada ya kwamba amezaliwa ama amekuja katika mwili. Unaona hapo kwamba shetani anadaka upande wa kulia, anadaka upande wa kushoto. Ni wale tu ambao watakuwa na macho ya kuongozwa na Roho wa Kristo ndio wataweza kupambanua mambo haya ambayo wengi wanaangalia ila hawaoni. Kitu kingine, kwa hiari aliingia katika agano hili ili kwamba kutoka katika msingi au uumbaji wote, ili kuwekwa katika dhamana mpaka kuzaliwa kwake katika sura nyingine na upatanisho wake msalabani. Basi ametupatanisha msalabani. Upatanisho umeendelea hivyo kwa namna gani? Kwa kutoa ule uzima wake. Uzima wake ndio unatupatanisha. Roho wake Mtakatifu unatupatanishaje? Yaani kwa kupokea uzima wa Kristo, kwa kupokea Holy Ghost.
Roho wake Mtakatifu, uzima aliyouweka kando, ni kwamba tunafanywa washirika wa asili ya uungu. Unafanywa mshirika wa asili ya uungu kwa sababu utakuwa umepata nguvu ya kushinda dhambi. Dhambi ndiyo inatutenganisha na Mungu. Sasa tunapopata nguvu ya kuondoa dhambi, inamaanisha tunapatanishwa tena na nani? Na Mungu. Na ndiyo zawadi ambayo imekataliwa. Chochote kilichotokea katika huduma ya hema takatifu duniani lazima pia kiwe kimetokea katika hema takatifu mbinguni kwanza, kwa sababu ile ya duniani ilikuwa ni kufuatisha kielelezo cha ile ya mbinguni. Kitu fulani juu ya uungu wa Kristo kilitakiwa kufa milele na sio binadamu wake tu kwa siku tatu katika kaburi duniani. Kitu fulani kilihitajika kufa kwa upande wa Kristo kilichohusisha uungu wake. Ni kitu gani kilichokuwa kimehusisha uungu wake? Yaani kwamba zile sifa three omnis aliziachilia. Ndiyo maana alipokuja hapo ulimwenguni hakuja na uungu wake. Eti nini? Hakuja na uungu wake. Kuna kitabu kinaitwa Bible Echo, October 12, 1896, paragraph 1. Bible Echo, October 12, 1896, paragraph 1. Wakati ulipotimia, mwana wa Mungu Kristo alifanyaje? Aliweka kando uungu wake akaja katika mwili. He laid aside his divinity and came in the garb of humanity. Hakuja na uungu wake, manake zile sifa aliziachilia. Na tunaendelea kurudia kwamba ndiyo maana ya nini? Hangeweza kuwa kila mahali. Kumbuka Mungu anakuwa kila mahali. Na Kristo alikuwa Mungu in the highest sense, na katika upeo wa juu na Mungu kimsingi. Ikimaanisha kwamba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine angekuwa kila mahali, lakini sasa hivi amezingwa na ubinadamu, hangeweza kuwa kila mahali, hangeweza kujua yote. Ndio maana angesema kwamba kazi nizitendazo mimi ni Baba yangu aliye ndani yangu. Ndiyo maana angesema kwamba hata ile siku ya kuja kwake ni Baba tu aliyekuwa anafanyaje? Anafahamu hayo. Yaani anazungumza kama akiwa mmoja wetu katika hali hiyo. Kumbuka ubatizo, ndipo alipobatizwa alipakwa mafuta kwa namna gani? Roho Mtakatifu, Holy Ghost, alishuka juu yake. Roho Mtakatifu, Baba alimpatia Roho Mtakatifu. Na hiyo ilimwezesha kufanya kazi katika ile miaka 3.5. Na hapo ndipo tungeonaona amefanya mambo hapa, ametembea juu ya maji, miujiza, mambo kama hayo baada ya ule ubatizo. Kristo alikufa milele kwa hali yake ya kwanza ya uungu safi katika hema takatifu ya mbinguni, kule mbinguni. Haya mauti ya milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa ilikidhi masharti ya mauti ya Musia. Kumbuka masharti ya Musia ilikuwa inahitaji kwamba aliyelifanya agano Musia, ambayo tumesoma katika Ibrania 9:16-17, aliyelifanya mauti yake iwepo. Hali yake ile ya kwanza ilihusisha Roho wake Mtakatifu, yaani Roho mmoja wa milele iliyomilikiwa na yeye na Baba kama asili ya ndani kwao wote wawili. Roho mmoja ndiye aliwashirikisha. Walishiriki Roho mmoja wa milele, Baba na Mwana, kama asili yao ya ndani. Na ile kile tunachokifahamu kuhusu asili ya Mungu, the nature of God, ni kwamba Mungu ni roho. So they were two spiritual beings. Kristo alikufa kwa hali hiyo yake ya kwanza, uungu safi, ndiposa angeweza kuunganishwa na nini? Na ubinadamu. Ubinadamu umeasilishwa katika uungu. Kristo anamiliki asili mbili, binadamu na uungu.
Agano lilikuwa baina ya Baba, Mwana, Baba na mwanawe. Je, ili agano lilikuwa baina ya watatu? Je, ili agano lilikuwa baina ya watatu, manake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Hapana, lilikuwa baina ya Baba na Mwana. Na mbona Roho Mtakatifu hatajwi katika mabaraza haya mbinguni? Na mbona hatajwi katika hili agano? Ni kwa sababu Roho hakuwa ametolewa kama kafara, hakuwa ametolewa kama nafsi inayojitegemea. Kristo hakuwa amekufa katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. Ndiyo hiyo siri. Lakini katika incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, alipoachilia uzima wake, hapo ndipo tunakuja kuona kwamba baada ya kwamba amekuja katika mwili, ubinadamu ungetenganishwa na nini? Na uungu wake, na zinakuwa ni nafsi mbili zinazojitegemea. Hiyo ndiyo siri. Sasa katika Utatu Mtakatifu kuna nafsi tatu za milele, ila katika uungu safi kuna nafsi tatu ndiyo, ila mbili ndizo za milele. Ya tatu imekuja baadaye kama matokeo ya kuzaliwa katika sura nyingine, na ni kwa kusudi la kutupatanisha na nani? Na Mungu. Wakati mtesekaji wa kimungu aliponing'inia msalabani, malaika walikusanyika kumzunguka, na kadri walivyomwangalia na kusikia kilio chake, waliuliza kwa msisimuko mkubwa, je, Yehova Bwana hatamuokoa? Kisha maneno yalisemwa, Bwana ameapa na hatageuka. Baba na Mwana waliahidi kutimiza masharti fahamivu ya agano la milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kristo hakuwa peke yake katika kufanya kafara yake kuu. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa baina yake na Baba yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wakiwa wameshikana mikono wawili, wameingia ahadi nyeti kwamba Kristo angekuwa mdhamini wa jamii ya wanadamu kama wangeshindwa na madanganyo ya Shetani. The Faith I Live By, ukurasa wa 76. The Faith I Live By, ukurasa wa 76. Fundisho la Utatu Mtakatifu huonyesha Roho Mtakatifu akiwa kama nafsi ya tatu aliyekuwepo tangu milele. Na hii iko karibu na barabara ya ukweli, yaani iko karibu na nini? Na ukweli. Unajua shetani anapoleta uongo, usitarajie kwamba analeta kitu ambacho kinahitilafiana kwa kiwango kikubwa na ule ukweli hali halisia ilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele, lakini sio kama nafsi ya tatu. Alikuwepo kama asili ya ndani kwa Baba na Mwana. Kristo aliweka chini Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kama zawadi inayouisha kwa mwanadamu. Hapa ndipo Roho wake Mtakatifu alipokuwa nafsi ya tatu kwa uungu, kwa sababu Kristo aliweka kando nafsi hii, alikufa kwa hiyo milele. Fundisho la Utatu Mtakatifu halitoi hii zawadi kuu zaidi katika zawadi zote na kafara, ambayo bila hiyo upatanisho msalabani usingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo na zawadi inayouisha katika sura ya Roho Mtakatifu wa Kristo, ambaye alimtoa kafara milele kutupatia sisi. Fundisho la Utatu Mtakatifu lina Roho Mtakatifu akiwepo kama nafsi ya tatu milele yote. Hii inazuia Kristo, hebu sikiliza, inamzuia Kristo kutoa kafara Roho Mtakatifu wake mwenyewe, Roho mmoja wa milele kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904. Kichwa kinasema The Promise of the Spirit, Aya yake ni ya 3. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Rafiki yangu, bila Roho kutolewa, bila hii kafara kudhaminiwa, bila hii zawadi kudhaminiwa, yaani kwamba kafara ya Kristo kule msalabani haingekuwa na maana yoyote. Na hiki ndicho kinafanya kwamba kafara mbili ya kuzaliwa katika sura nyingine kusudi tupokee uwezo na nguvu ya kushinda dhambi, na nyingine kule msalabani. Gani hiyo? Kutembea hapa kama mwanadamu, ajaribiwe sawasawa na sisi na hatimaye aangikwe msalabani. Hiyo ni ya ukombozi. Ya mbinguni ni kwa ajili ya regeneration, na ambaye hatimaye kule msalabani alipokabidhi roho wake mikononi mwa Baba yake, ilikuwa ni muhuri kwamba hawezi akarudia katika ile hali ya kwanza, kwa sababu alikuwa ni kwamba ameachilia uzima wake. Ni kwa ajili ya regeneration, kutuuisha, kutupatia nguvu. Tupe nguvu ya kushinda dhambi. Tunalia kila siku, Hey Mungu wetu tusaidie, tupe nguvu ya kushinda dhambi, lakini bado najikuta katika hali ile ile, hakuna nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaweza kudhamini zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kutoa kwa ajili ya kutuisha na kutupatanisha na kutusaidia tuweze kushinda maovu yetu, matendo yetu maovu. Petero wa pili 1:4, Tito 3:5 na 6, Hibrania 9:14. Kuna nguvu katika damu, damu ya mwana kondoo, roho wa mwana kondoo. Kuna nguvu katika roho wa mwana kondoo. Alitoa uzima wake kusudi tuweze kupokea, kurithi uzima huo na kupata nguvu ya kushinda majaribu na shida zetu zote. Fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa kabisa kafara kuu sana ambayo Kristo alifanya kwa ajili ya mwanadamu, ile ya kutoa uzima wake hasa wa uungu safi wa Roho Mtakatifu, nafsi na pumzi, wakati wa mauti yake ya kwanza kwenye kuzaliwa katika sura nyingine katika hema takatifu mbinguni, kusudi huyu apate kutolewa kwetu kama kafara kuu kabisa ambayo Kristo angeweza kumpatia mwanadamu. Kukataa ukweli huu ni kukataa kafara hii, ni kukataa kafara hii kuu kabisa kuliko zote ambayo Kristo alitoa kwa ajili yetu. Alitoa kafara ya hali yake ya kwanza ya kuwa kama zawadi kwetu, ili kusudi tupate kushiriki asili yake ya uungu. Sio asili yake ya kibinadamu tunarithi, lakini asili yake ya uungu. Tunaridhishwa asili hiyo ya uungu katika maandiko. Tumesoma Petero wa pili 1:4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Muisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha, na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndiyo wanapaswa kusimama. Hawa ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 805. Yaani kwamba hata ni makosa unahudumuje kwa ajili ya kanisa bila kupokea uzima wa Kristo na pumzi ya kiroho.
Kupuuzilia mambo haya ni kwamba utakuwa unahudumia kondoo, unahudumia watu ambao wewe mwenyewe ni mgonjwa, hauna Roho wa Kristo, ule uzima, nguvu hauna mwenyewe, maisha yako yenyewe hayadhihirishi tabia ya Kristo katika maisha yako. Ndiyo maana kwamba anayefundisha wengine, anayehudumia wengine, yapasa kwamba maisha yake kwanza yawe ni nini? Ni mahubiri. Maisha yake yadhihirishe kwamba hakika huyu ni mhudumu wa kweli na amesimama badala ya Kristo. Ila wanaofundishwa wanapotazama mhudumu, kwa mfano ni mzee wa kanisa, kwa mfano ni mchungaji, ni mwalimu, wanashangaa maisha yake ni ya ovyo, yaani kwamba hakuna, wao ni afadhali kuliko hata wale ambao wanahudumu, kwa sababu watu hawana siri hii, wamemkatalia ama wamemtupilia mbali zawadi kuu ambayo ilitolewa kwetu. Hawana tiba ya kushinda dhambi, hawana tiba ya kuyashinda majaribu haya yanayoletwa naye mwovu shetani. Unakuta kwamba hawa ndio wazinzi wakubwa, hawa ndio wezi wa zaka na sadaka. Unashangaa kwamba hawa ndio wasengenyaji wa hali ya juu, wahudumu. Basi wale wanaohudumiwa wanakuwa na taswira ama na picha gani? Hawavutwi kwa Kristo, bali ni sawasawa kwamba wanashangaa tu, hebu kwanza kajiangalie maisha yake, anasemaje sasa? Anachokihubiri sicho anachokiishi. Shida ni kwamba tiba haijaweza kudhaminiwa. Zawadi ambayo mbingu ilitoa haijaweza kudhaminiwa. Na ni pale tu ambapo hii zawadi itadhaminiwa ndipo maisha ya kwanza anayehudumu yataweza kubadilishwa, awe kwamba ni barua inayosomeka, awe kwamba ni mtu asiye na lawama. Ndiposa hata wale wanaohudumiwa hakika wanasema hapa ni sawa, wasiwe na mashaka. Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo. Desire of Ages, ukurasa wa 827. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Lakini wewe ukiwa na mfariji mwingine ambaye ni kando na uzima wa Kristo ambao ulitolewa kafara katika ya matakatifu, utakuwa na mfariji mwingine ambaye ni shetani, na shetani matokeo yake ni kufanya kama yeye, na matendo yatakuwa yanaonekana. Matunda yatakayoonekana hapo ni sawa sawa na nini? Tunapohitimisha kitabu cha Wagalatia 5, zingatia Wagalatia 5 kuanzia 19, 15 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Ni yapi hayo? Ndiyo haya: uasherati ni dini, wakati shetani ndiye anatawala katika maisha ya muhudumu, hata wale ambao wanaojiitanisha na jina lake. Dini yao inakuwa ni nini? Uasherati. Inakuwa ni maisha, ni kawaida, ni jambo la kawaida, sio jambo la kuhofia tena. Uasherati ni dini yao. Baina ya wazee wa kanisa na washiriki, wachungaji, mambo kama hayo. Usione ni ajabu, kwa sababu hakuna tiba. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi. Unajua ulevi na ulafi Hapa hata katika mambo ya afya yanaingia hapo. Ulafi, unapokula, unapokunywa, yote yafanyeni kwa utukufu wa nani? Hata sheria za afya zizingatiwe tena, ni kulewa tu, kulewa kwenda mbele. Na mambo yanayofanana hayo, katika hayo nawaambia mapema. Mtume Paulo alisema hivi mapema kwamba kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Yaani kwamba hakuna kurithi ufalme wa Mungu. Okoeni nafsi yako. Tafuta tiba, pata kuelewa na kudhamini zawadi kuu aliyoifanya mwana wa Mungu. Ila tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa hapo kuna makundi mawili, walio na roho wa Kristo na walio na roho wa Shetani. Je, mimi na wewe tuko upande gani? Na uokovu ni wa mtu binafsi. Okoa nafsi yako. Yeremia 51:6. Okoa nafsi yako. Acha kuangalia mwenzako. Usijifananishe naye useme kwamba mimi niko afadhali kuliko yeye. Kielelezo chetu ni Kristo. Tafuta daima ukamilifu, utakatifu. Tutafute daima nini? Utakatifu. Tutafute daima utakatifu. Hiyo ni kwenye Review and Herald Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42. Sababu kuu itakayomfanya mwanadamu kukataa ukweli huu ni kwa sababu hawataki nguvu inayouisha kupitia kwa uzima, nafsi na pumzi, hasa ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Wanataka msamaha tu, tunaokolewa kwa neema. Ila hata hivyo neema tunayookolewa kwayo ni nini? Kisoma kile kitabu cha Faith, ni Faith and the Works, ukurasa wa 38, inasema kwamba neema ya Kristo ni Roho Mtakatifu, uzima aliyoutoa. Sasa tunaokolewa kwa neema, tunaokolewa kwa njia ya Roho wa Kristo aliyemtoa kama kafara. Wanataka kuendelea kufanya dhambi na kusamehewa tu kwa hizo. Hii ndiyo fundisho la neema vile ambavyo linafundishwa na wengi na kuendelea kuwadanganya watu wa Mungu waendelea kujipatia moyo ndani ya maisha ya nini? Maisha ya dhambi. Ni wakati ambapo tumeitwa tuweze kusimamia ukweli. Ni wakati ambapo tumeitwa tuweze kuonyesha rangi zetu. Ni wakati ambapo tumeitwa tuweze kutangaza, kuangaza nuru hizi. Isaya 61, Isaya 60, Isaya chapter 6, 60 verse 1. Amuka uangaze, nuru yako imekuja. Ukweli huu wakati wake umewadia. Wakati wake umefanyaje? Umewadia. Je, tutangaze ukweli huu? Watu wa Mungu wajiandae kwa kile ambacho kiko mbele yetu, mtihani mkubwa na mtihani wetu. Usiangalie umati, bali angalia ukweli unafundishwa wapi. Simama mahali ukweli upo. Mafundisho yanayokataa kafara ya Kristo ni adui mkubwa wa wokovu wetu. Nafsi moja katika uungu, nafsi mbili katika uungu, nafsi tatu hai za milele ni adui mkubwa kwa wokovu wetu. Unakataa kafara ya Kristo katika matakatifu. Endelea kubarikiwa na Mungu azidi kukusaidia. Tuendelee kuchunguza mambo haya na tuone kama ndivyo yalivyo.
Fanya maamuzi baada ya kuthibitisha, uwe kama Mberoya. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Hadi tena kipindi kitakachofuata, vile ambayo Mungu atakuwa ametujalia. Ubarikiwe. Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa sababu unatupenda na unatupenda, umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi tukafika tamati. Hakika mafundisho hasa Utatu Mtakatifu, kufundisha kuhusu nafsi mbili katika uungu, kufundisha nafsi moja katika uungu. Baba, tumeona kwamba hakika vinakatalia mbali mauti ya milele ya Musia. Inakataa kabisa kwamba Musia Kristo hakuna kitu ambacho amekitoa kwa faida yetu ili kwamba tuweze kupata tiba ya dhambi zetu na kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Endelea kutusaidia, saidia na mtazamaji anayeendelea kufuatilia mafundisho haya afanye maamuzi yaliyo bora katika kujifunza na kuchukua msimamo, kwa sababu karibuni mlango wa rehema utakuwa umefungwa hasa kwa Wasabato na ukafunguliwa kwa wale wengine waumini wa madhehebu mengine. Muda tulio nao ni mchache. Tulinde tena mpaka wakati mwingine. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.